Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, siku ya jana alikuwa ametokelezea kama ambavyo anaonekana hapo. Alikuwa amependeza kwelikweli katika muonekano fulani vya amazing. Kuna watu ambao jamani, lakini wengine wanasema kwamba eti akupendeza, aliboronga mavazi, designer kamatwe mara moja, chapu atiwe ndani kwa sababu hawezi kumharibu Zuchu kiasi hiki. Lakini kuna wengine ambao wanasema alipendeza kweli kweli. Naona hapa Wasafi TV wamempost na kuja kusema kwamba Barbie vibe, akaweka emoji yeah. Okay, alafu pia akamtagi pale, wakamtagi pale Zuchu na kuweka emoji cha malkia. Yakaja akasema kwamba msimdanganye babi yupi hapo, mnamuongelea nyie, kaonekana kama mchawi wa Kikorea. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwani hilo kwapa limeungua na radi ama? Huyu akaja akaweka emoji ya kucheka tu eti kwapa limeungua na radi. Du jamani, watu wana maneno makali kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kama Chuck Norris ujue kiwigi cha Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba du, ila nyie watu jamani mna matusi. Huyu akaja akasema sasa, anasema kwamba sasa mbona mkamtoa Zuchu, Zuchu wetu kama hivyo. Anasema kwamba sijapenda kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi sijapenda pia. Huyu akaja akasema kwamba wasoma comment tujuane hapa, watu wanatoa michambo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anajitahidi awe bad girl lakini nguo nazo zinamkataa. Naona bwana. So huyu hapa anasema anajitahidi awe bad girl lakini ndo hivyo, eti damu ya nguo watu wanasema hana. Watu wanasema eti Zuchu ni kama Rayvanny. Unaona bwana kwamba hawajuagi kupendeza, hawajawahi kupendeza. So yeah. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema my baby girl Zuchu. Akaja mwingine akaweka emoji ya fire, mwingine anasema moto kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba filter ni mbaya. Anasema when you meet this lady anasema kwamba I was just passing by to say hi. Mwingine pia akaja akasema kwamba wenye maisha magumu husumbuliwa na wivu. Anasema kwamba watakavyoandika sasa tawaona tu. Do. Kwamba bwana wenye makasiriko wataongea kweli kweli. Kwa sababu kwamba kweli leo kwenye mavazi kaboronga, designer kamatwe haraka, chapu atiwe ndani. Yakaja akasema kwamba eti babi. Yakaja akasema kwamba nimejua Chuck Norris. Chuck Norris. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijui kanavaga nini haka. Yakaja akasema kwamba kwenye uvaaji ni zero, hajapendeza. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri. Hapa by the way kuna wengine ambao wanasema jamani Zuchu ni mzuri, lakini kuna wengine ambao wanasema Zuchu ni mbaya sijui nini nini. Unaona bwana, lakini mimi naungana na watu ambao wanasema Zuchu ni mzuri. Huyu hapa akaja tu akasema anasema kwamba hivi wanaosemaga huyu dada ni mbaya huwa wanaangalia na macho haya haya au wana macho mengine? Kwamba bwana wanaosemaga Zuchu ni mbaya waga wanaangalia kwa kutumia macho yapi? Akaja akasema kwamba you look stunning my dear Zuchu. Akaja akasema kwamba greatness needs preparation. Mwingine pia akaja akasema kwamba iko poa sana, keep it up girl. Akaja akasema Zuchu Arusha tunakuona live. Huyu akaja akasema pia kwamba msimpige tu na mawe msichana wa watu, maana nyinyi tu unawajua. Huyu akaja akasema hamna bwana, hatuwezi kumpiga. Huyu akaja akasema kwamba unataka ukampiga mawe. Huyu akaja akasema kwamba anaye kuchukia na muonea huruma kipenzi cha Watanzania na afraid. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba la Masimba Dangote haujui. Huyu akaja akasema pia kwamba haya baba, sio maana gani. Huyu akaja akasema kwamba Yesu anakupenda. Huyu akaja akasema kwamba akisha kupenda weye Inatosha, watu wana imani tofauti na Yesu. Hebu tupishe Wazanzibari hatujawahi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu, kiukweli nakupenda sana. Mwingine pia akaja akasema nakupenda sana Zuchu, mashallah umependeza. Kwa sababu kwamba Zuchu my love, I need we to travel with. Hii ni Epic Wonders Travel. Anasema kwamba tukale maisha na imani utaipenda. Okay. Akaja akasema African Beyonce. Anasema tunakupenda mno. Kwa sababu kwamba beautiful artist Zuchu, we can't wait your album. Kwa sababu kwamba wale wanaopenda nyama nyama na mapajapaja kwa Zuchu hapa jamani hapawafai. Kwamba kwa wale wanaopenda manyamanyama na mapajapaja kwa Zuchu hapawafai. Yakaja akasema kwamba unajua wewe ni mzuri sana Zuchu, sijui nikupe kakaangu. Yakaja akasema Zuchu, naomba slide ya kwanza weka IG profile iko on fire. Kwa sababu kwamba chuchu wake na nani. Yakaja akasema kwamba Zuchu wimbo wako anaringa na ukubali sana ise. Kwa sababu kwamba jike, Simba jike. Kwa sababu kwamba malkia wa muziki wa Afrika Mashariki. Yakaja akasema Celine Dion. Yakaja akasema hapo kama ni mwanamke Diamond Platnumz amepata ise. Kwa sababu kwamba hiyo picha ya mwisho mbona vidole vinawaka moto. Kwa sababu kwamba ukizagamuliwa sana na Simba lakini yakaja akasema kwamba she is a queen. Kiukweli namuadmire sana. Yakaja akasema Zuchu wa Diamond Platnumz Zuhura mzuri. Yakaja akasema the smile, kwa sababu kwamba Kazuchu so beautiful. Kwa sababu kwamba a fine pretty vocalist. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? My flower garden, malkia wangu pendwa Zuchu. Mwingine pia akaja akasema mwanamke unamtongoza mwanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba bosi. Huyu akaja akasema tamu ya bosi